Hili jina liko juu ya majina yote. Amina. Sasa wakina nani hao waliopewa? Anasema tumepewa. Manake usije ukafikiri umepewa kumbe halikuhusu. Amen. Ni vizuri ukajua nani aliyepewa ili uwe na uhakika kabisa kama uko miongoni mwa wale waliopewa, na kama hauko miongoni mwa waliopewa basi ufanye kinachotakikana ili na wewe uwe sehemu ya wale waliopewa. Ni muhimu sana nianze kwa kujua au kutambulisha kundi ambalo limepewa. Manake kuna kipindi tunashangilia, unajua nimepewa zawadi nzuri, lakini kumbe haikuhusu. Na unatakiwa ufanye jambo ili zawadi hiyo ikuhusu. Amina, watu wa Mungu. Tumepewa ni bure kwa neema. Ili jina lililo juu ya majina yote linaitwa Yesu. Amen. Tutaingia baadaye. Lakini ni akina nani waliopewa? Ni wale tu wanaomwamini Yesu, waliosamehewa dhambi zao, waliookolewa, waliotakaswa. Hili jina na zawadi hii inawahusu. Mtu mmoja ananielewa? Kama bado hauko kwenye kundi hilo, una nafasi pia ya kufanya hivyo leo, ukamwamini Yesu akafanyika kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukapokea hili jina katika maisha yako. Mtu mmoja ananielewa? Kwa hiyo watu gani waliopewa? Nimetumia tumepewa kwa maana ya waamini katika Kristo Yesu. Alafu hilo jina liko juu ya majina yote. Kwa hiyo kama liko juu ya majina yote, manake kuna majina mengine yako duniani. Si ndio hivyo? Kuna majina mengine makubwa. Kuna majina yanatisha. Kuna majina yanaogofya. Kuna majina ukiyasikia dunia inatetemeka. Miaka michache iliyopita kuna jina moja lilitokea juu ya uso wa nchi linaitwa Corona. Kila mahala ambapo lilitajwa watu walitetemeka. Kwa sababu ya jina hilo watu wakafungiwa ndani. Tunamshukuru Mungu, taifa hili hatukufungiwa ndani. Tulikaa nje, pamoja na kwamba kulikuwa na jina linalotisha, linalosababisha hofu, lakini tunamshukuru Mungu kwa kipindi hicho uongozi uliokuwepo ukatutia moyo kwamba tuna jina kubwa zaidi ya corona, na Tanzania ikapeta kwa sababu ya jina la Yesu. Watu wanaweza wakasema yoyote yale, lakini tutabaki kwenye kweli yenyewe ya kwamba jina la Yesu ndio lililotuvusha kwenye corona. Kama unaamini sema haleluya. Nakumbuka anayesema hivyo ni daktari. Kwa hiyo sisemi kwa kubahatisha, ni mwanasayansi, daktari wa binadamu, sio wa kuungaunga, aliyekaa darasani miaka ya kutosha. Sikia, kilichotuvusha lilikuwa jina la Yesu. Jina la Yesu lilituvusha. Na watu wote wasikie na wajue ya kwamba ni kwa jina la Yesu Tanzania ilivuka. Kama unaamini sema haleluya. Na ndio maana nataka niliongelee hili jina asubuhi ya leo. Jina la Bwana libarikiwe. Siku moja Mtume Petro pamoja na Yohana walikuwa wanaelekea hekaluni saa ya maombi. Wakafika kwenye mlango unaoitwa Lango Zuri. Wakamkuta kiwete mmoja aliyekuwa pale kwa muda mrefu akiomba. Akawaangalia akitarajia wampe kitu. Hello? Hawa watu siku hiyo hawakuwa na pesa, wala hawakuwa na dhahabu, hawakuwa na kitu cha kumpa. Lakini mwamini hawezi kuishiwa na akacharara kabisa. Mifuko yako ikiwa imeishiwa, kila kitu hakipo, bado una kitu kimoja ulichopewa, ni jina la Yesu, ambalo ukilitumia kwa wakati huo utaweza kuwapa watu vitu ambavyo wasingevipata kwa fedha na dhahabu. Mtume Petro anasema tuangalie. Akawatazama, anatarajia kupata kitu. Wakamwambia fedha na dhahabu hatuna, tulicho nacho ndio tunachokupa. Mtu mmoja aseme haleluya. Walikuwa na nini? Walikuwa na jina la Yesu.
Hawakuwa nayo, dhahabu hawakuwa nayo, lakini kwa sababu walikuwa ni waamini, walikuwa miongoni wa wale waliopewa jina lipitalo majina yote. Walipoangalia ule ukiwete, wakasema jina la ugonjwa linaitwa kupooza, lakini tuna jina lililo kuu zaidi ya jina kupooza. Mtu mmoja ananielewa eh? Wakasema najua una jina na ugonjwa unajulikana na umekaa kwenye mlango huu kwa muda mrefu, lakini leo hatukupi pesa uondoke na urudi hapa, tunakupa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kwa jina la Yesu akasema inuka na utembee, na hakika ikawa. Jina la Yesu liko juu ya majina yote. Mtu mmoja sema haleluya. Hilo ni jina la Yesu. Kwa asubuhi ya leo nitasema kwa ufupi, alafu tutalitia jina la Yesu. Wangapi wako tayari kulitia jina la Yesu? Wangapi wako tayari kulitia jina la Yesu? Mimi niko excited, nina furaha mno, kwa maana kila nikitafakari nimepewa jina. Hili jina ninalo, linaitwa Yesu. Sikulipia, sikutoa chochote, sihitaji kutoa sadaka ili nilipokee, nilishapewa, ninalo. Hello? Sihitaji sijui nini, sihitaji nabii, sihitaji mchungaji, sihitaji mtume, sihitaji chochote. Liko ndani yangu. Toka nilipomwamini Yesu nikapewa hili jina. Toka nilipomwamini Yesu nikapewa hili jina. Na kwa miaka karibu 30 ninatembea nalo, nimeliona likifanya mambo makubwa. Na hata mara hapa limefanya mambo makubwa. Na asubuhi ya leo linakwenda kufanya mambo makubwa. Wewe uliyekuja, kuna jambo unatarajia, tunaenda kuliita jina la Yesu, na hakika kuna jambo linakwenda kutokea katika maisha ya mtu. Wewe uliye na matarajio, piga kelele haleluya. Sasa naomba tuangalie Wafilipi 2:9 mpaka 10. Tasoma maandiko kadha wa kadha, alafu tutaomba. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 10. Biblia inasema, kama unaandika kumbuka kuandika, Wafilipi 2:9 mpaka 10. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno. Sasa muktadha wa maandiko haya, ukisoma mistari inayoanza, Yesu alijinyenyekeza. Amina. Ndiyo akainuliwa. Mwambie jirani yako, ili uinuliwe lazima unyenyekee. Au njia ya kwenda kwenye ukuu ni unyenyekevu. Njia ya kupanda ni kushuka. Amina. Wanasema kuna kitu kimoja tu kinachoanzia juu. Nini ni watu wa Mungu? Mnakijua? Mnakijua? Sema ni nini? Ni kaburi peke yake ndo linaanzia juu kwenda chini. Vingine vyote ili uende unaanzia chini kwenda. Hata ndege inayopaa inaanzia chini inapanda juu. Kaburi tunaanzia juu unakwenda chini, kwa sababu linawakilisha ndo mwisho wa kila kitu. Kwa lugha nyingine, kiburi ndo mauti. Mtu mmoja ananielewa eh? Unanielewa vizuri eh? Kwa hiyo Biblia mstari unaanza kwa hiyo, ndio maana nitaka ujue kwa nini naanza na kwa hiyo. Yesu baada ya kujishusha na kujinyenyekeza, Biblia ndio inasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno. Najua neno mno eh? Kila kabila ina hilo neno mno. Hebu mwambie jirani yako neno mno kwa Kiruga chenu. Sasa wale wa mjini shauri yenu. Jamani, hatujui Kiruga. Mwambie jirani yako neno mno kwa Kiruga. Nyie watoto wa mjini nyinyi. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha nani? Yesu mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina. Tuko pamoja? Mungu akamkirimia Yesu jina lipitalo nini? Kila jina. Twende polepole mstari unaofuata. Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya wapi? Mbinguni na vya duniani na vya chini. Chini kuna nini? Jamani, si nyinyi kila siku mnasema watu wanaenda kuzimu chini. Leo mbona hamsemi? Si ndio mnasema hivyo? Au sio hivyo? Kila goti lipigwe kwa la vitu, sio watu tu, la vitu, kila kitu mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Unanielewa? Hili jina Yesu tunaloliongelea lina mamlaka, limeinuliwa, liko juu sana ya majina yote mbinguni. Yaani hakuna jina jingine mbinguni lililo kuu kuliko jina la Yesu. Nisikia ushuhuda mtu anasema haleluya. Yaani jina Yesu ndio kila kitu huko mbinguni. Hapa duniani ndio inachomaanisha. Jina Yesu ndio jina lililo juu ya majina mengine, na kuzimu ni jina Yesu ndio jina lenye nguvu na mamlaka kuliko majina. Unanielewa sasa? Nataka nikuandae tu afu tuombe. Jina la Bwana libarikiwe. Hili jina ambalo umepewa, ambalo tumepewa sisi tunaoamini. Unaliona uzito wake? Kwa sababu liko juu ya majina yote yaliyoko mbinguni, duniani na chini ya nchi. Kwa lugha nyingine, likitamkwa majina mengine yote lazima yaufyate. Mtu mmoja hajanielewa. Najua unasema inawezekanaje mbinguni? Umewahi kuona kitabu cha Ufunuo? Mwana kondoo anapopita malaika wote wanapiga sha. Kwa lugha nyingine, ni Yesu pekee anayestahili kuabudiwa juu ya uso wa nchi. Mtu mmoja ananielewa. Kwa sababu najua bado namwabudu mtume wako na nabii wako. Nisikia asubuhi ya leo. Kwa sababu hilo jina liko juu ya majina yote, na kila goti linapigwa na kila ulimi unakiri juu ya Tanzania, juu ya Afrika, juu ya dunia yote, kila mwenye pumzi anastahili kumwabudu Yesu peke yake. Ibada ni kwa Yesu peke yake. Mtu mmoja aseme haleluya. Hili jina ndo kila kitu. Huyu anaitwa Bwana. Amen. Bwana manake mtawala. Bwana manake mmiliki. Yeye anaimiliki dunia. Yeye anatumiliki sisi. Yeye anauweza wa juu ya hali ya hewa. Yesu anauweza. Jina la Yesu linauweza juu ya hali ya hewa. Jina la Yesu linauweza juu ya mafuriko. Jina la Yesu linauweza juu ya nyoka na nge. Jina la Yesu linauweza juu ya mamlaka zote. Kwa jina la Yesu unaweza ukasimamisha mvua. Kwa jina la Yesu unaweza ukasimamisha mafuriko. Kwa jina la Yesu unaweza ukaondosha magonjwa. Na hilo jina wamepewa kila anayeamini. Walioamini sema haleluya. Yani sasa nini maana ya jina la Yesu kuwa juu ya majina yote? Linamaanisha Yesu ni Bwana juu ya uumbaji wote. Yesu ni Bwana juu ya dhambi. Yesu ni Bwana juu ya mauti na juu ya maisha yako. Hello? Unajua maana nimeshasema maana ya kuwa Bwana, eh? Ni mtawala. Yesu anatawala uumbaji wote. Alihusika kwenye kuumba kwa ajili yake. Na Paulo anasema katika kitabu cha nafikiri Wakolosai, yani dunia yote imejipanga kama ameishikilia yeye. Yani kwa neno la Kristo sayari zinazunguka. Si mmekumbuka mmesoma kule si sayari zinakwenda hazijagongana kwa sababu yuko Kristo. Yaani ukimtoa tu yeye architect zinaanza kugongana. Alafu hilo jina wewe ndio umepewa. Sasa mtu anajiuliza, kwa hiyo jina maana yake nini? Jina maana yake ni mamlaka ya Yesu.
Amen. Tumepewa hilo jina, maanake tumepewa mamlaka. Imani katika Yesu na muunganiko ndani ya Yesu. Tunapoongelea habari ya jina la Yesu kupewa, manake tunapolitumia, manake tunatumia mamlaka ya Yesu, imani katika Yesu, na kwamba sisi na Yesu ni kitu kimoja, tumeunganika na kufanyika kitu kimoja. Sasa dini zimeharibu na mazoea yameharibu. Tulishazoea tu kwa jina la Yesu kama ni kitu cha kumalizia maombi, si ndio hivyo? Au cha kuanzia maombi, Baba katika jina la Yesu. Yaani mtu akianza kusema Baba ninakushukuru, asiposema kwa jina la Yesu kila mtu anamwangalia jicho la pili. Kwa hiyo imezoeleka, nguvu yake imepungua. Imekuwa tu mtu anasema kwa jina la Yesu. Nisikilize. Bwana asifiwe. Kutolee mfano rahisi tuliouzoea. Unapokwenda kukemea pepo, wangapi wamewahi kukemea mapepo? Mungu wa mbinguni akubariki. Unapokwenda kukemea pepo, na Yesu akasema kwa jina langu nitatoa pepo, si ndio hivyo? Unajua inamaanisha nini? Kwa mamlaka ya Yesu, kwa imani katika Kristo Yesu, na kwa kutambua kwamba wewe na Yesu mmeungana kuwa kitu kimoja. Haleluya. Wangapi wanaamini wako ndani ya Yesu? Kuwa ndani ya Yesu na yeye ndani yako maana yake nini? Mmechanganya vitu visivyoweza kuachanishwa. Hello? Si unanicheki hapa, mimi niko ndani ya Yesu na Yesu yuko ndani yangu. Kwa mimi na Yesu tumekuwa kitu. Nikitamka kwa jina la Yesu, maana natamka katika mamlaka sio ya kwangu. Mimi hata nzi siwezi kuua. Hata kipepo ambacho ndo kinajifunza siwezi kukifanya chochote. Lakini ninapokitamkia kwa mamlaka ya Yesu lazima kitii, kwa sababu Yesu ameshamaliza yote. Unanielewa sasa? Kwa hata unapenda kukemea, kuna watu wanaenda na wasiwasi. Unajiuliza uliza, haufanyi jambo lolote kwa nguvu yako. Na ndio maana amesema tutumie jina la Yesu, maanake mamlaka, authority ya Yesu. Na hii jina Yesu lina mamlaka, liko juu ya vyote mbinguni, duniani na kuzimu. Hilo jina ndio umepewa. Bwana asifiwe. Sasa najua tunapenda sana kwenye mapepo, lakini jina la Yesu liko juu ya dhambi. Hello? Liko juu ya kila jina la dhambi na mauti. Mpendwa unayenisikiliza leo, kama iko dhambi kuzingayo kwa upesi, unajaribu, unalia na kusikitika. Tumeshasikia wapendwa wanaolia na kusikitika, eh? Ni jambo jema kwa sababu ndani yako hujazoea maisha hayo. Kwa hiyo unapoona kuna jambo limetokea, unaanza kulia. Lakini kulia hakutoshi wala sio msaada. Asubuhi ya leo nataka nikupe habari njema. Ukilitamka jina la Yesu linakukomboa kutoka katika makucha ya dhambi. Addiction zote. Nisikilize wewe ambao una struggle na addiction. Very simple, leo tunakwenda kufanya. Utalitia jina la Yesu peke yake na utasahau historia ya addiction katika maisha yako. Sisemi story, nisemayo nina uhakika nayo. Nimeyaona, nimeyaonja, ninayajua. Yametokea kwangu, yametokea na kwa watu wengine wengi. Ukiliita jina la Yesu leo, kama kuna dhambi ambayo kila wakati unajaribu, umekuwa unalia, umefunga, lakini ukiinuka tu, ukishakula umerudi. Nina habari njema kwa ajili yako. Jina la Yesu lina nguvu juu ya dhambi. Lina nguvu juu ya utumwa wa kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nalikuwa nasema kusema kwa jina la Yesu kuna maana kubwa sana ya kiroho.
katika imani yetu. Ni zaidi ya neno tu la kuongezea kukamilisha maombi, bali ni tangazo la imani, mamlaka na mahusiano ulionao katika Yesu. Nitarudia ili uelewe vizuri. Unaposema kwa jina la Yesu, unatangaza mamlaka ulionao katika Yesu, imani ulionao katika Yesu na mahusiano ulionao katika Yesu. Namaanisha hivi. Nikisema kwa jina la Yesu, manake ninatembea kwa mamlaka ya Yesu. Natamka hilo tangazo kwamba nina mamlaka ya Yesu. Amina. Na imani yangu iko katika kila ambacho Yesu amekifanya. Sawa? Na tatu ni kwamba mimi na Yesu tumekuwa kitu kimoja. Mtu mmoja ananielewa? Kwa usifanye tu mazoea. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lugha nyingine ungekuwa unasema, ukiwa unasema kwa jina la Yesu, maana unasema kwa mamlaka ya Yesu Kristo, kwa imani yangu katika Kristo Yesu, na kwa kuwa mimi na Yesu tumekuwa kitu kimoja, pepo toka. Ili una summarize kwa jina la Yesu. Lakini ndani yako kuwe hiyo ndo mtazamo. Unapomwendea pepo, unapotamka kitu, ujue hivyo kwamba wewe na Yesu umekuwa kitu. Kwa hiyo unapotamka ni kama Yesu ndo anafanya nini? Anatamka, anatumia kinywa chako kwa niaba yake kuyatimiza na kusababisha mapenzi na makusudi yake yasimame. Ndio maana kwa jina la Yesu tunabadilisha hali zote. Mtu mmoja hajanielewa. Nasema kwa jina la Yesu tunabadilisha hali zote kwenye maeneo yote, na hakunaga kuchelewa au kuwahi. Haleluya! Na leo tunakwenda kulitumia jina la Yesu vizuri, tunaliitia jina la Yesu na maisha yako hayatabaki kama yalivyokuwa. Kama unaamini sema haleluya. Hatutalitumia tu kwa mazoea, tutalitumia kwa uelewa huu, sio kwa yale mazoea tu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Usitamke kama kasuku. Mwambie jina lako, usitamke kama kasuku. Wangapi wanaamini mamlaka ya Yesu iko juu ya mamlaka zote? Kwa unaposema kwa jina la Yesu unaiambia chochote kile katika hiyo mamlaka, kwenye level hiyo. Kuna jina linaloweza kupambana na jina la Yesu. Kwa hiyo ugonjwa katika mwili wako leo utautamkia kwa jina la Yesu, utaondoka. Sasa jina la Yesu linabeba nguvu za uponyaji, ukombozi, wokovu, na hata tunaliengage kwenye maombi. Matendo ya Mitume 3:6. Naomba tusome Matendo ya Mitume 3:6. Tuwaone wenzetu walifanyaje. Matendo ya Mitume 3:6. Matendo ya Mitume 3:6 tafadhali. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Kwa lugha nyingine anasema, kwa imani yangu nilionayo katika Kristo, na kwa kuwa mimi na Kristo ni kitu kimoja, na katika mamlaka ya Kristo, simama uende. Aliinuka hakuinuka? Kilichomuinua ni nini? Imani yake katika mamlaka ya Yesu. Mtu unanielewa eh? Imani yake katika mamlaka ya Yesu. Sasa leo utakapokuwa unajitamkia mwenyewe, kitakachokuinua kutoka kwenye hiyo hali ulionayo ya vifundo vilivyokamata miguu yako, iwe ya kiroho au ya kimwili, ya kiuchumi au ya kifamilia, ya kiafya au ya nini, ni imani yako katika mamlaka iliyo katika hilo tamko la jina la Yesu. Haleluya. Sasa najua siku hizi mmezoea sana mpaka muwe na vitendea kazi. Bila vitendea kazi watu wanaona kama jamani, jina la Yesu linajitosheleza. Nasema hivi, jina la Yesu linajitosheleza. Hauhitaji vitendea kazi. Jina la Yesu ni kamilifu. Hauhitaji nyongeza. Mwambie jirani yako, jina la Yesu latosha. Unaposema jina la Yesu, unajua watu wanafikiri hivi, maanake ni mamlaka ya Yesu. Mamlaka ya Yesu inahitaji nyongeza? Inahitaji nyongeza? Tumeona Biblia inasema katika Wafilipi 2:9, Mungu akamkirimia jina. Unajua sangine ni ukosaji wa maarifa tu. Akamkirimia jina lipitalo majina. Unahitaji nyongeza ya nini? Hello? Mwambie jirani yako, jina la Yesu latosha. Linaleta uponyaji, nimesema hapo. Linaleta ukombozi. Linaleta wokovu. Matendo ya Mitume 4:12. Tasema hapo kidogo. 4:12. Huu mstari maarufu sana kwa wainjilisti wenzangu. Haleluya. Hebu tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Wala ni jina gani litupasalo kuokolewa kwalo? Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye. Sasa sikiliza hapo wokovu, neno wokovu hapo lina maana gani? Moja, msamaha wa dhambi. Luka 24:47. Manake wala hakuna msamaha wa dhambi katika mwingine awaye isipokuwa katika Yesu. Twende hiyo tusome. Nataka niyasome haya kwenye neno wokovu. Maana kuna kipindi wokovu tunauchukulia poa. Wokovu ni neno zito. Soteria. Na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Watu wanahubiriwa kwa jina la nani? Kwa hiyo msamaha wa dhambi unapatikana katika nani? Peke yake. Ndio neno wokovu. Jambo la pili kwa habari ya wokovu ni kuzaliwa mara ya pili. Moja, msamaha wa dhambi. Pili, kuzaliwa mara ya pili. Yohana 1:12 mpaka 13 na Yohana 3:3 mpaka 8. Tutaacha ya Nikodemo ya 3:3 mpaka 8. Naomba tusome tu Yohana 1:12 mpaka 13. Bado tunaongelea hapana jina jingine. Biblia inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina, walizaliwa mara ya pili, ndio maana wakaitwa watoto wa Mungu. Bwana asifiwe. Nataka niseme kidogo kwa habari ya kuzaliwa mara ya pili kwa ufupi, sababu ndio kazi ya jina lenyewe. Ukiliamini jina la Yesu unapokea kuzaliwa mara ya pili. Yaani unapokea wokovu, lakini kwa maana ya kuzaliwa mara ya pili, kwa maana ya msamaha wa dhambi moja, kwa maana ya kuzaliwa mara ya pili. Yohana anasema katika ile sura ya 3, kinachozaliwa kwa mwili ni mwili, na kinachozaliwa na roho, kinachozaliwa kwa roho ni roho. Sawa sawa, eh? Huko ndo kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili sio sala ya toba. Kuzaliwa mara ya pili ni tendo halisi linalofanyika ndani ya mtu kwa nguvu ya Roho Mtakatifu anapoliamini jina la Yesu. Linashikika. Kuzaliwa mara ya pili kunashikika. Kinatokea ndani, kinaonekana nje. Hakianzii nje. Shauku na tamaa ya mambo ya dhambi inakauka ukizaliwa mara ya pili. Hautahitaji polisi au mchungaji kutembea nyuma yako, kwa sababu Roho wa Kristo anapindua ile asili yako ya ndani. Asili ya kupenda uovu inapotea. Unapokea asili ya kumpenda Baba yako wa mbinguni. Na hiyo inapatikana kwa kuliamini jina la Yesu. Sema haleluya. Nimekuwa na tafakari. Kwa nini leo hatuoni watu waliobadilika makanisani, waliogeuka kama tulivyoona mwanzo tunaposoma kwenye maandiko? Kwa sababu tumeacha kulihubiri jina la Yesu. Mtu anayekuja kuokoka katika mabano kwa sababu amesikia akiokoka atabarikiwa, huyo bado hajaliamini jina la Yesu. Ameamini yale Yesu anayoyafanya. Yesu kuna wakati akawaambia, nyinyi najua mnifuati kwa sababu mmeniamini, mnanifuata kwa sababu mikate mliokula jana. Na leo kanisa limejaza watu wanaofuata mikate na kutia moyo na kukupa changamoto asubuhi ya leo. Kama unakuwa kwenye kundi la kufuata mikate, liamini jina la Yesu upate ukombozi na kuzaliwa upya katika moyo wako. Toka kwenye biashara ya mikate. Yesu hakuja kuleta mikate. Yesu alikuja kuleta wokovu. Mtu mmoja aseme haleluya. Na wokovu ni zao la Injili. Pasipo Injili watu hawawezi kuokoka. Wanaweza wakaja makanisani, wanaweza wakaongozwa sala ya toba, lakini kuzaliwa mara ya pili ni kazi ya Roho Mtakatifu kwa kila anayeliamini jina la Yesu. Na kama uko mahali hapo hujawahi kuliamini jina la Yesu, iko nafasi leo. Ukimwamini Yesu kwa maana halisi ya kumwamini Yesu, roho yako itazaliwa mara ya pili. Kama alivyokuwa Nikodemo katika umri wake mkubwa, akiwa na miaka mingi, akiwa na elimu ya maandiko, akiwa anajua maandiko, lakini alipokutana na Yesu, alipomwangalia Yesu akajua huyu mwalimu ni wa tofauti. Mimi mwenyewe ni mwalimu, lakini anavyoshusha vitu, anashusha kwa uhakika na kana kwamba hivi vitu vina, yani ni sehemu yake. Akamwendea usiku akamuuliza, mwalimu, nifanye nini? Akamwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili, mtu asipopata lile badiliko la Roho Mtakatifu ndani yake, asipochenjuliwa na Roho Mtakatifu, hawezi kuona ufalme wa Mungu. Kinachozaliwa kwa mwili, kama ulivyoingia duniani kutoka kwenye tumbo la mama yako, ndivyo Roho Mtakatifu anakuzaa kutoka kwenye ufalme wa giza, unachomoka kuingia kwenye ufalme wa nuru na pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Piga kelele haleluya! Ndio kuzaliwa kwenyewe, yani unachomoka. Wengi wetu hamjawahi kuona, wamama mnajua watoto wanavyotoka. Wanatoka kwenye dunia ya giza, wanaingia kwenye dunia ya nuru. Na ndio maana Biblia ikatumia neno la kuzaliwa, kutoka dunia moja kuingia dunia nyingine, kutoka kwenye control moja kuingia kwenye control nyingine, kutoka kwenye namna ya kuishi moja Ingia kwenye namna nyingine ya kuishi. Kila mtoto anapozaliwa, anapoingia duniani, anapiga kelele, mapafu yanatanuka, pumzi inaingia, anakuwa kiumbe kingine. Alikuwa anaishi kwenye maji, anaanza kuishi kwenye nchi kavu. Na ndivyo ilivyo, kila anayezaliwa na Roho wa Kristo anatoka gizani, anaingia kwenye nuru, anatoka kwenye mwenendo fulani, anaingia kwenye mwingine. Ni kwa nguvu na uweza wa pumzi ya Roho Mtakatifu. Na watu wote piga kelele haleluya! Unaweza ukaenda kanisani ukaimba Pentekoste wapi kokote, hata kama kanisa wanasema wameokoka kokote, lakini kama hujazaliwa mara ya pili bado unaishi gizani. Na kazi ya kuzaliwa mara ya pili ni kazi ya Roho Mtakatifu. Na siongelei kunena. Mtu mwingine ataanza kusema kwa hiyo ni nene, mimi nanena. Unaweza ukawa unanena maigizo na hujazaliwa mara ya pili. Mtu mmoja aseme haleluya. Ndio maana unamkuta mtu. Juzi kuna mtu amenichekesha. Sio kicheko kizuri, kicheko cha masikitiko. Alimsababisha mkaka mmoja akachukia sana watu waliookoka. Huyo kaka alikuwa hajaokoka. Huyu dada ameokoka. Sawa eh? Amen. Wako chuo. Huyu kaka anamchukua huyu dada. Nikisema hivyo si unanielewa? Analala naye usiku kucha. Asubuhi dada anaamka, anaanza kuomba, ananena. Hiyo ndio hatari tulionao katika kanisa la Kristo leo. Watu ambao bado hawajazaliwa kwa roho, ila wameitikia wito wa wachungaji wao. Nikajiuliza, unapata wapi wa ujasiri? Huyo roho ameenda wapi? Yaani sasa huyo kaka akawa anachukia kabisa. Tena akasema huyu siwezi kumuoa kabisa. Afadhali ikawe mtu ambaye najua kabisa ni kwa sababu akaona ni unafiki uliopitiliza. Nakwambia haya ni mambo ya kweli. Sio story, sio story za wahubiri, ni mambo ya kweli. Anaondoka, anarudi fellowship. Yuko moto. Jina la Yesu ukiliamini unazaliwa mara ya pili. Haleluya. Ndio maana ya kuokoka, kwamba ni kwa jina hilo tu watu wanapokea wokovu. Jambo la tatu. La kwanza nimesema msamaha wa dhambi. La pili nikasema kuzaliwa mara ya pili. La tatu ni ukombozi kutoka kwenye minyororo ya dhambi. Yohana 8:32 mpaka 36. Naomba tusome hiyo. Watu wa Mungu, wokovu ni raha. Wacha kusema haya mimi maudhaifu yangu tu, wewe ndio umeruhusu. Ukilitia jina la Yesu unakombolewa kutoka kwenye minyororo ya dhambi. Sasa una tofauti gani kama bado mtumwa na wasioamini ni watumwa? Una tofauti gani na wasioamini? Una raha gani ambayo wao hawana? Unaongelea pesa, kuna watu wasioamini wana hela kuliko wewe. Kwanza zako ni change. Unaongelea gari, gari na yenyewe unaloendesha limekataliwa Japani. Ndio unatutishia hapa. Unasema Mungu wako kafanya. Mungu anafanya kitu cha hivyo. Ndio wakutambia. Huyo Mjapani alikuwa analiendesha akija akakuta kwenye ibada unashangilia Mungu kafanya. Sasa utaona Mungu wako ni cheap kabisa. Lililokataliwa kwenye mfumo wa Japani haliwezi kutembea. Sisi leo hapa ndio tunatambia Mungu kafanya. Okoka! Hicho pekee. Pesa na dhahabu haviwezi kuleta. Maskini kwa matajiri wanaweza kukipokea, na kinapatikana katika jina la Yesu. Mstari wa 8 unasema tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Wakajibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu. Wako wengi sana siku hizi, ukimwambia anasema mimi ni Mpentekoste toka baba yangu, toka babu. So what? Mimi nimeshatoa arobaini mbili, ndio nini? Toa arobaini mbili afu bado ni kiwete. Siongelee mwilini, rohoni. Wakajibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Kwanza waone hawa jamani waongo hao. Israeli ilishakuwa watumwa mara nyingi tu. Kweli si kweli? Unaona wanachojibu hapa. Hawajawahi kuwa watumwa hawa. Nebukadneza hakuwapeleka utumwani hawa jamaa. Majeshi ya Ashuru hayakuwapeleka nani hao? Waajemi sio waliwapeleka utumwa. Alafu anasema sisi hatujawahi kuwa watumwa. Hata mwilini tu jamaa maongo. Lakini ninampenda Yesu. Anajua kupiga vigongo vya ukweli. Nao wasema mtawekwa huru. Hebu msikie mzee Yesu anasemaje. Ndio maana jina lake nalipenda. Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, hakuna kubishana. Kila atendaye dhambi akaenda moja kwa moja kwenye shina. Hamna kuzunguka wala hamna story. Alipowapiga hiyo tu macho akawatoka kama mjusi kabanwa mlangoni. Kila atendaye dhambi ni mtumwa wa, wala mtumwa hakai nyumbani siku zote. Unajua maana yake? Yaani utulii wewe, dhambi inakupelekesha. Ikitaka uende huku hapa, unaumbwa na mbu usiku upo. Mwana ukaa siku zote. Haleluya, wana wa Mungu. Sikia sasa anapomaliza. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Jina la Yesu linaleta ukombozi juu ya utumwa wa dhambi. Mwambie jirani yako, utumwa wa dhambi mimi nishakombolewa. Ila ni kwa jina la Yesu. Kwa hiyo we kama bado unatumikishwa na dhambi, umekuja mahala sahihi mchana wa leo. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu mmoja ananielewa? Hiyo ndio raha ya wokovu pekee. Ngoja nikwambie. Vingine vyote na wengine wanaweza kuwa navyo vyote. Wake wazuri, waume wazuri, waaminio na wasioamini wana hata ndoa nzuri. Unajua kuna pindi tunajipachika. Ngoja nikwambie, kuna watu wanaishi vizuri zaidi kwenye ndoa wasioamini kuliko wanaoamini. Kama unakubaliana na mimi sema amina. Hujawahi kuona masufuria yanarushwa katika ndoa ya wanaoamini? Mama anatoka na mwiko wa ugali wa moto. Halafu kesho yake ka, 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 ka. Alafu nakuta mzee mmoja hajaamini anatembea na mke wake mwaka wa 70. Wako vizuri tu. Wanatembea. Amen. Unajua kuna injili tumeigeuza na kufanya watu kana kwamba yani kila twende kwenye msingi. Kuna mambo yanaweza yakafanyika, kuna biashara zinaweza zikafanyika zikafanikiwa bila kumwamini Yesu. Zipo hazipo? Lakini uhuru kutoka kwenye dhambi hauwezekani isipokuwa kwa jina la Yesu. Hata mtu angejitahidi namna gani, atakuwa mwenye dhambi mstaarabu. Na wako wengi. Unajua wenye dhambi wastaarabu eh? Lakini siku likilipuka wakati wowote anafanya tukio mpaka kila mtu anashika kichwa, kwa sababu yeye bado ni mtumwa. Amestaarabika kwenye eneo hili, kwenye maeneo mengine. Saa 12 kuna mtu mmoja, afisa mmoja nilikuwa namfahamu sehemu, sitataja, anaweza akawa ndugu yako na story ulikuwa unaijua, sehemu fulani, mstaarabu sana. Saa 12 tu yuko nyumbani, lakini lunch time anatoka na nyumba ndogo hotelini, sekretari wake. Lakini nyumbani saa 12 mke wake anajua mume wangu yani ni mstaarabu, ni mtu wa familia. Utumwa wa dhambi ni hatari.
Na mchana wa leo utakombolewa. Kama wewe bado uko chini ya utumwa wa dhambi, unawekwa huru ukilitia jina la Yesu. Lakini wokovu huo huo ambao unasema katika hiyo 4:12 unamaanisha pia kuhesabika mwenye haki mbele za Mungu, kama inavyosema Rumi 1:16, Rumi 3:21 mpaka 28. Na mwisho ni uzima wa milele katika uwepo wa Mungu na kuishi na Mungu milele. Kwa hiyo hili hapa anasema wala hakuna wokovu katika jina jingine, ndo anamaanisha yote. Hilo neno wokovu pale linamaanisha yote hayo. Kwa hiyo hakuna moja msamaha wa dhambi isipokuwa katika jina la Yesu. Hakuna mbili kuzaliwa mara ya pili isipokuwa katika jina la Yesu, kuliamini. Hakuna ukombozi kutoka kwenye utumwa wa dhambi isipokuwa kuliamini jina la Yesu. Hakuna kuhesabiwa haki mbele za Mungu isipokuwa kuliamini jina la Yesu. Hakuna uzima wa milele isipokuwa katika jina la Yesu. Unaliona hilo jina lilivyo na nguvu, eh? Bwana asifiwe. Mtu mmoja ananielewa? Uko tayari kuomba sasa? Umeelewa vizuri? Nini nilikuwa nafanya kazi ya kukuelewesha ili uombe kwa kuelewa. Tunapoliitia jina la Yesu. Nataka sasa tuliitie jina la Yesu kwa dakika kama 10 tu hivi. Unayajua maisha yako vizuri. Jua jina la Yesu lina uweza. Ukiliitia lina majawabu. Hello? Hello? Uko tayari kuliitia? Kwenye maeneo yote niliyogusia, utumwa wa dhambi, masamaha ya dhambi. Kama hujaokoka kabisa na unasema mchungaji, leo nalitia jina la Yesu kwa habari ya wokovu, utapita tu hapa mbele we mwenye, wakati kila mtu mwingine anaendelea kulitia kwa maeneo jingine. Kwenye hiyo ya wokovu ningependa uje hapa mbele. Mesogea ini pako unisafi, unisafi kwa damu ya kwa kikwa kwako. Nasikia nasikia kuitwa kwa sauti yako, nika safi kwa damu ya kwa kikwa kwako, nimesogea, nimesogea mtini pako unisafi, unisafi kwa damu ya kwa kikwa kwa. Tumewasa kulitia jina la Yesu sasa. Kama unaumwa, itia jina la Yesu kwa habari ya ugonjwa huo, juu ya familia, juu ya addiction, juu ya jambo lolote lile, litie jina la Yesu. Litie jina la Yesu. Juu ya uchumi wako, litie jina la Yesu. Juu ya mke, juu ya mume, juu ya watoto, litie jina la Yesu. Mwambie tu, maana kila alitiaye jina la Yesu ataokoka, na wokovu katika picha hiyo kamili.
Litie tu jina la Yesu mahala ulipo. Na nimesema kama hujaamini, kama wewe bado hujaokoka kabisa, pita mbele hapa. Wewe pita tu mbele kimya kimya, una fursa ya kuanza safari ili uweze kulitumia hilo jina la Yesu. Uweze ukalitumia jina la Yesu katika ukamilifu wake kama hujamwamini Yesu. Hatua ya kwanza unaliita kwa ajili ya wokovu wa roho yako na kuzaliwa mara ya pili na kupata masamaha ya dhambi. Wewe kama ndio mtu yule, pita mbele hapa, na kama sio kwenye hilo eneo, endelea kulitia jina la Bwana mahala ulipo. Litie jina la Yesu kwenye hali yako hiyo. Litie jina la Yesu. Litie jina la Yesu. Litie jina la Yesu. Litie jina la Yesu. Yaani wala usifanye mambo mengi. Just call upon the name of the Lord. Usifanye mambo mengi. Litie tu jina la Yesu. Litie jina la Yesu tu. Litie jina la Yesu tu. Wala sio mambo mengi, wala sio mambo mengi. Litie jina la Yesu, wala usifanye mambo mengi. Usifanye mambo mengi. Litie jina la Yesu. Litie jina la Yesu. Litie jina la Yesu. Litie jina. Wewe uliyemleta njoo msaidie. Msaidie tu hapo hapo ukiwa hapo. Mungu wa mbinguni akubariki. Mungu wa mbinguni akubariki kijana mwanangu. Mungu wa mbinguni akubariki. Msaidie, msaidie hapo hapo. Mtu mwingine ambaye hujamwamini Yesu na leo unasema unataka kufanya hivyo, wewe pita mbele wakati tunalitia jina la Yesu. Wewe ambaye hujazaliwa mara ya pili, litie jina la Yesu mahali ulipo. Njoo, njoo hapa mbele, lakini wengine litie jina la Yesu kwenye maeneo yoyote mahala ulipo. Litie tu jina la Yesu. Fanya hivyo, fanya hivyo. Fanya hivyo. Nimemsihi Bwana leo tukilitia jina la Yesu jambo linatokea kwenye maisha ya mtu. Hiyo ni hakika, hiyo ni hakika, hiyo ni hakika, hiyo ni hakika. Hiyo ni hakika, litie jina la Yesu. Masika ya makarabasiriba katahanda zikiribasika. Jiba baba baba sikiriba katayama hata zikiriba kata. Kaibu ziriba kata.